Karibu katika TBC Online. Mimi naitwa Godfriend Mbuya. Habari kuu ambazo tunazo kwa siku ya leo ni pamoja na mwanasiasa mkongwe nchini Kingunge Ngombale Mwiru anatarajiwa kuzikwa hii leo majira ya saa 9 alasiri katika makaburi ya Kinondoni jijini Dar es Salaam. Mzee Kingunge alifariki dunia siku ya Ijumaa katika hospitali ya taifa Muhimbili alipokuwa akipatiwa matibabu. Marehemu Kingunge Ngombale Mwiru ni kati ya wanasiasa wakongwe nchini anayetajwa kuwa na mchango mkubwa katika utumishi serikalini pamoja na siasa hapa nchini. Bwana ametoa na Bwana alitoa, jina la Bwana lihimidiwe. Tuelekee sasa bungeni mjini Dodoma ambapo mwanasheria mkuu wa serikali Dr. Adelardus Kilangi amekula kiapo bungeni mjini Dodoma, na kiapo hicho kimeshuhudiwa na naibu spika wa bunge Dr. Tulia Ackson, waziri mkuu Kassim Majaliwa pamoja na mawaziri wengine.
Mimi Adelardus Lubango Kilangi naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Na katika anga za kimataifa, mtu mmoja anayetuhumiwa kufanya tukio la ugaidi mwaka 2015 mjini Paris nchini Ufaransa amewasili katika mahakama ya Belgium kujibu mashtaka yanayomkabili. Salah Abdeslam alikamatwa Brussels miezi 4 baada ya tukio hilo wakati akijaribu kuwakimbia polisi huko Belgium. Taarifa zinasema kuwa katika shambulio lililotokea huko Paris zaidi ya watu 130 walipoteza maisha na mamia wengine kupata majeraha. Hizo ni baadhi tu ya habari ambazo tunazo kwa siku ya leo, lakini kwa habari kemkem endelea kufuatilia TBC kwa taarifa nyingi za ndani na nje ya nchi.